Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuwe na mazingatio kuhusiana na safari ambayo hakuna budi kila mmoja katika sisi atakwenda safari hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka marahil, ameweka vituo awe anapitia mwanadamu, lengo mwanadamu awe anakumbuka kila wakati kwamba kama ambavyo nimetoka katika kituo cha kwanza na sasa nipo kwenye kituo hiki, basi vivyo hivyo nitaondoka kwenye kituo hiki kwenda kituo kingine. Kila mwanadamu ni lazima awe amepitia katika marhalatu ruh wa marhalatu rahim wa marhalatu dunya, na akitoka katika marhalatu dunya aingie kwenye marhalatu barzakhi, na baada ya marhalatu barzakh inakuja mawqifu alqiyama. Na ikija mawqifu alqiyama, yani baada alhashr, kuna marahil nyingine ambazo mwanadamu atapitia mpaka kufikia kwenye marhalatun akhiratun, imma aljanna wa imma annar. Kituo cha kwanza ambacho kila mwanadamu alipita ni marhalatu ruh, ni sehemu ambayo zilikusanywa roho zote za viumbe kabla hatujaletwa duniani. Allah alizikusanya roho za viumbe wote, na hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua ahadi kwa viumbe wote. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Hii aya imo katika Suratul A'raf. Allah anatukumbusha hili tukio. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, kumbuka alipochukua Allah subhanahu wa ta'ala ahadi kutoka kwa wanadamu wote, min dhuhurihim dhurriyatahum, katika vizazi ambavyo vimo katika migongo yao. Yaani wewe na ule uzao wako ambao utazaa mulikusanywa pale, na mimi na yule na yule, kila mmoja na uzao wake. Wakati huo ni roho tupu. Wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudisha Allah kwa nafsi zao. Yani Allah akawataka hawa viumbe watoe ushahidi wenyewe, ili ikifika siku ya hukumu wawe wanajadiliwa kuhusu ule ushahidi waliotoa, waliokubaliana. Aliwauliza, alastu birabbikum, je, siye mimi Mola wenu ambaye nimekuumbeni nyinyi mlikuwa hampo nyote, nyote mlikuwa hampo. Mimi nimevumbua kiumbe hichi binadamu mtu, nikakivumbua, ndo nyinyi hapa, na nataka nikupelekeni duniani hivi sasa. Mtakwenda kumwabudu nani huko? Si mimi? Qalu, watu wote walijibu. Hapo hakuna George Bush wala Barack Obama wala nani, wote walijibu kwa kauli moja. Qalu bala shahidna, tunakubali, tunashuhudia juu ya kuwa wewe ndiye Mola wetu, na ukitupeleka huko tunakwenda kuabudia wewe tu, hatuende kumwabudu mwingine, kwa sababu wewe ndio uliotuumba, tukamwabudie nani huko mwingine? E bwana, tunakubaliana hivi? Naam, tunashuhudia sote. An taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, musije mukasema ikifika siku ya kiyama, hapo bado hatujaletwa duniani hapo. Allah anatupa bishara toka siku hiyo kwamba jamani, mnakwenda huko lakini mnapita tu, sipo pahala mtakapokaa.
Liko lengo mnatakiwa mfikie. Sasa nitakupelekeni duniani, mukiharibu nidhamu mtakufa, mtakuja kufufuliwa siku ya Kiyama. Sasa ikifika hiyo siku ya Kiyama hiyo, antaqulu yawma alqiyama, musije mukasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi hili tukio la leo tulighafilika nalo. Yani hii tunavyokubaliana hapa na kupelekeni, msije mkenda mkamshirikisha, muniabudie peke yangu, msije mkanambia mumesahau hili jambo nyinyi. Au takulu, au musije mukasema innama ashraka abauna min qablu. Sasa watu washafika siku ya Kiyama pale mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa ndo wanaambiwa mbona mliharibu, mbona mlimshirikisha Mungu, mbona mliharibu nidhamu ya Mwenyezi Mungu duniani. Watakuja watajitetea watu. Sasa Allah anaifunga kabisa hii point, musije mukasema innama ashraka abauna min qablu, hakika walioshirikisha walioharibu ni wazazi wetu wao ambao wametangulia. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuja baadaye, kizazi kilizaliwa tu, yani tukizaliwa tunaona wazee wetu wanafanya mambo na sisi tukafanya tu. Kwa hiyo wakulaumiwa sio sisi, wakulaumiwa ni wale wazee ndio waloharibu. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, hivi ewe Mola wetu utatutia sisi adabu kwa makosa walioyafanya hao? Allah subhanahu wa ta'ala ameyafunga haya mazungumzo kabisa kwenye kitabu chake, asije mtu akajitetea hivyo. Wakadhalika nufassilu alayati, hivi namna hivi ndivyo tunazipambanua aya kwenye Qur'ani ili kila mtu ajue mambo. Sote hapa tulikuwepo siku hiyo, lakini wengine watasema mimi hukumbuki kwa sababu ni mambo yamepita kande huko, ni kituo kimepita nyuma sana huko. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu tayari kimeichora hii dira na hii picha, kila mmoja aione. Imo kwenye Qur'ani, tunaisoma, pengine hatujui maana yake tu. Allah anasema wakadhalika nufassilu alayat, hivyo mnavyoona hivyo ndivyo tunavyozipambanua aya za Qur'ani, walaallahum yarji'un, ili watu haraka wakisikia mazungumzo haya, wakijitathmini, wakijiona wao ni waovu, warudi nyuma haraka, kwa sababu wanajua kituo hicho kinakuja cha kiyama na kina mambo makubwa. Hatojitetea mtu ovyo ovyo, atajirudi, atajiweka katika mstari wa sawa sawa. Hicho ni kituo cha kwanza. Mwanadamu akitoka pale anakuja kituo cha pili sasa, marhalatu rahim, kituo cha kukaa kwenye fuko la uzazi la mama yake, mimba. Anakaa mule kwa muda ambao Allah ataukadiria, kuanzia kwa maji ya manii mpaka kutengenezeka kiumbe kikazaliwa baadaye. Kile ni kituo cha pili. Na pale yanaendelea mambo, kuna malaika huwa wanatembea pale. Ikifika mwezi wa 4 wa mimba, hutembea malaika kwenda kumtia roho kiumbe yule. Na baada ya hapo huja malaika humwandikia mambo yake yote, riziki yake atakayoipata duniani, umri wote atakaoishi mja huyu, mja huyu atakuwa ni nani, atakuwa ni mwema au ni muovu, yote anaandikwa pale. Wewe sasa hivi hukumbuki kwa sababu hicho kituo kishapita, lakini hayo yote yashapita. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mmoja katika nyinyi atakaa katika tumbo la mama yake 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat. Alhadith. Kila mmoja wenu anakaa katika tumbo la mama yake siku 40, maji ya manii, baba anavyomwaga sperm zake pale, siku 40 zinabakia katika mazingira yale. Kisha hubadilika 40 ya pili, pande la damu linakuwa pande la damu. Kisha hubadilika 40 ya tatu huwa pande la nyama. Kisha pande la nyama lile linavikwa mifupa, anapuliziwa roho kiumbe yule, miezi 4 hiyo. Sasa kiufupi, hiki ni kituo cha pili binadamu anapita.
Akitoka hapo kituo hicho, ndio anakuja hapa kwenye marhalatu dunia, kituo cha duniani. Sasa kwenye hiki kituo cha duniani hapa ndo wewe uko na akili zako timamu. Sasa ndo unakumbushwa yaliyopita na unatahadharishwa na yanayokuja, kwa sababu una akili, unajijua hapo ulipo sasa hivi. Bana wewe umetoka mbali, umetoka huko, na hapa ulipo hapa kama ulivyopita huko. Ona sasa hivi kuna watoto hawajazaliwa, yani toka dunia imeumbwa wao wako tu wanasubiri zamu yao ifike ya kuja kwenye mimba za mama zao na waje duniani. Kwa hiyo usijali wala usijadili kwa muda gani, ukifika muda atakuja tu, na vivyo hivyo ukifika muda we hapa utaondoka tu, kwa sababu hiki ni kipimo na kina muda wake, kina muda wake maalum. Kituo na kina muda wake maalum. Sasa katika kituo hiki cha dunia Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria ili mwanadamu aondoke hapa lazima lipite jambo. Tofauti na huko tunakotoka huko. Huko tunakotoka huko ni mipango tu. We toka nenda, anatoka anakwenda. We toka sasa hivi azaliwe, anatoka anazaliwa. Kwenye kituo hiki tulichopo hivi sasa litafanyika jambo kubwa la kuhuzunisha ili mwanadamu atoke katika kituo hiki na ende katika kituo kinachokuja mbele. Vituo vilivyopita si vituo vya kushtua, bali binadamu akitoka kwenye kituo kimoja kwenda kwenye kituo kingine hufurahiwa, kazaliwa, watu hufurahi. Lakini baada ya kutoka hapa kwenda mbele huko tunakokwenda, mambo yanabadilika kabisa kabisa. Na ndiyo maana katika lugha ya kisheria kile kifo ambacho ndio kitamtoa mtu hapa kumpeleka huko mbele kimeitwa kwa jina la alqiyamatu sughra, qiyama, kiama kidogo. Kiama kidogo, nini maana yake kiama kidogo? Kwani kuna kiama kidogo na kiama kikubwa? Naam, kiama kikubwa ni ule muda ikifika sasa hivi jua linachomoza huku mashariki linakwenda huku magharibi. Ikifika time likachomozea magharibi linarudi zake mashariki, huo wakati watakao kuweko duniani na wagaregare misikitini mpaka wachune mazulia haya yote, hapo hasamehewi mtu tena, yani milango ya toba imefungwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layli wa yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Allah anakunjua mikono yake unapofika usiku ili ampokelee toba na msamaha yule aliyeharibu mchana, na ukifika mchana anakunjua bado mikono yake ili amsamehe kumpokelea toba aliyeharibu usiku. Hilo jambo linaendelea we hata tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka litakapochomoza jua kutoka magharibi kuja mashariki. Ukifika wakati huo haipokelewi toba tena. Hicho ndo kiama kikubwa kinaanzia hapo. Sasa dunia hapo itavurugika vurugika, yale yote sasa mabalaa ndo yanaanza hapo. Bahari, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu sujirat, wakati huo ndiyo bahari itawashwa moto. Ile bahari vile unavyoiona yote inageuzwa moto unawaka, ikivuma kuja mitaani katika miji ya watu inakuja kama volkano inatembea. Wakati huo idha samau inshaqqat, mbingu zitapasuliwa pasuliwa, yani nidhamu ya ulimwengu itaharibika. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, milima hiyo unayoiona mikubwa mikubwa, Allah anasema ataivumisha, itakuwa inavuma juu ya anga, wa huku unakwenda huku, wa huku unakwenda huku, yani nidhamu ya dunia itapanguka moja kwa moja, itapanguka moja kwa moja. Asema katika suratu Taha, wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza hawa washirikina Kuhusiana na haya majabali, midude mikubwa mikubwa, milima mikubwa mikubwa, hii milima hii itakwenda wapi siku ya Kiyama? Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, ataipeperusha Allah moja kwa moja. Fayadharuha qa'an safsafa, ataibakisha ardhi kuwa tambarare, iko safi. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona kwenye ardhi kibonde wala kishungu hivi, labda mawe yamekusana, iko tambarare ardhi, milima itaondoka. Sasa nidhamu ya ulimwengu wakati huo itapanguka, na hicho ndo kinaitwa kiyama kikubwa. Dunia itachafuka we mpaka litakapopulizwa baragumu na malaika aliyepewa kazi hiyo ambaye ni Israfil. Akilipuliza lile baragumu, viumbe wote watakufa kwa wakati mmoja, wote kwa wakati mmoja watakufa, na watakaa hapo miaka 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 mpaka atakapoamrishwa tena malaika yule aje alipulize baragumu kwa mara ya pili, waje watu wafufuke sasa kutoka katika makaburi yao kwenda katika hivyo vituo vinavyofuatia huko mbele. Sasa leo hapa hatutaki kuzungumzia huku, tutakwenda kidogo kidogo mpaka tutafika huku, tuone zile hali zitakavyokuwa, ili mwanadamu ajiandae mapema. Hiki ni kiama kikubwa. Kiama kipo chengine kidogo. Kiama kidogo ni kipi? Kiama kidogo ni mauti. Kiama kidogo ni kifo, na kimeitwa hivyo kwa sababu ukifa tu ndo umeanza kituo cha mwanzo cha kuelekea kwenye kiama kikubwa. Kituo cha mwanzo cha kuelekea kwenye kiama kikubwa ni lazima ufe. Haya yanaelezwa hapa kwamba si baada ya kufa kuna pepo, kuna moto. Haya huwezi kuyajua yalivyo uhakika wake mpaka ufe. Sasa haya yatadepend wewe umeishi vipi hapa duniani. Yaani ukiambiwa kuna kufa uogope au ufurahie, itadepend ucha Mungu wako hapa duniani. Kuna watu wakisikia kufa wanaogopa, wanajijua kwamba wao ni waovu. Anajijua hapa nilipo nikidondoka mimi nikifa sina salama mbele ya Mola wangu. Na mwingine anajua kwamba mimi kwa hapa nilipo nikifa, kwa juhudi chache niliyoifanya nataraji Mwenyezi Mungu atanisamehe. Nimejitahidi kidogo, nataraji Mwenyezi Mungu atanisamehe. Haogopi kufa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja walimjia mabedui. Mabedui ni nani? Mabedui ni Waarabu wanaokaa nje ya miji. Kwa Kiswahili tuna lugha tunasema huyu mshamba huyu. Mshamba maana yake nini? Maana yake ni mtu ambaye hajui taratibu za mjini. Yaani anakuja hapa mjini afa analeta ushamba. Fanya fanya mambo kinyume nyume. Mshamba. Hivyo hivyo kwa Waarabu, yule Mwarabu anayekaa mjini anaitwa Arabi, mwenye kujua ustaarabu wa mji. Mwarabu anayekaa nje ya mji anaitwa Arabi, mbedui. Na wametajwa kwenye Qur'ani kwa sifa zao. Al-A'rabu, hawa mabedui hawa, ashaddu kufran wa nifaqa. Hawa wakiwa makafiri huwa makafiri kweli, kwa sababu ni watu wa shamba, unajua ususuavu wao, maporini porini tu. Na wakiwa wanafiki huwa wanafiki kweli, sababu hawajui taratibu za mji. Anaweza akaja kama ilivyosimuliwa katika hadithi moja, katika hadithi Mtume kakaa na masahaba wake kama hivi msikitini wanasomeshana, mbedui mmoja kaja hivi katafuta kona anakojoa msikitini, ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa msikiti ni usimamisho tu magogo hivi ya mtende, pazungushwe na makuti ya mtende hivi, yani hakadha. Kwa hivyo yeye kaja kaona ngoja nikasimame kule, anakojoa. Watu wamesimama wanataka kumpiga. Mtume kama msimpige, hawa ndo walivyo, hawajui hawa. Subirini. Kamaliza kukojoa, njoo bana, huu ni msikiti. Msikiti kazi yake hivi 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 hivi, usifanye tena, umesikia? Ndio mabedui walivyo. Mtu wa mjini hawezi kuja akakojoa msikitini. Hakadha. Tayib. Hao mabedui walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunahu mata saa, Wakamuuliza, kiyama ni lini? Kiyama ni lini? Fakana yandhuru ila asgharihim fayaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwangalia yule mdogo katika wale wote mabedui wale, kile kikundi cha mabedui walioko pale, anamwangalia yule mtoto mdogo aliyoko pale yule, kisha akamwambia, in yaish hadha, ikiwa huyu atapewa umri na Allah tabaraka wa taala akaishi umri mrefu, la yudrikuhu lharamu hatta taquma alaikum saatukum, hautomdiriki uzee huyu mpaka itafikia wakati nyinyi nyote kiyama chenu kitakuwa kishasimama. Kwa mfano, hapa msikitini mmoja anauliza kiyama lini? Anajibiwa, unaona huyu mtoto huyu hapa, huyu ana miaka 5 6 huyu. Sasa huyu kama ataishi basi hatofika uzeeni, sote tuliopo hapa tayari tunafahamiana. Kwa maana huyu hapo alipo akadiriwe afike miaka 80, sisi wengine tutakuwa na miaka mingapi? Tunafahamiana? Hapo alipo, in yaish hadha, ikiwa ataishi huyu, la yudrikuhu alharam, hatodirikiwa na uzee, hatta taquma saatukum, nyinyi nyote kiama chenu kitakuwa tayari kisha kupateni nyinyi. Nini maana ya kiyama hapa? Maana yake kifo ndiyo kiyama. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir, Allah anakubali toba ya mja wake ikiwa lam yugharghir, hajafikwa na sakaratil maut, yani wanasema alqiyamatu sughra. Angalia, toba imefungamanishwa na kiyama kikubwa na kidogo. Kikifika kile kiyama kikubwa cha kuchomoza jua huku kwenda huku, tumesema pale milango ya toba imefungwa. Hapo tena mtu atatubie vipi? Nafasi ishafungwa tena. Lakini kabla ya hapo, yani hivi sasa hivi tunavyoishi, kabla ya hapo toba inapokelewa wakati wote, isipokuwa kwa mtu atakayefikwa na kiyama kidogo. Kama ambavyo ukifika muda wa kiyama kikubwa toba imezuiliwa kwa watu wote duniani, vivyo hivyo yule anayefikwa na kiyama kidogo kwake yeye toba inazuiliwa pale pale. Yani yule mtu anakufa pale, anakufa pale, yule hata atubie vipi? E Mwenyezi Mungu nisamehe, nimefanya mimi wakati huu, kwa sababu ni kiyama kidogo kile kinasimama kwake pale, anaambiwa hakubaliwi toba tena. Dalili ya hayo ni nini? Naam, kwanza Mwenyezi Mungu anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'at, hakuna toba kwa wale ambao wanafanya maovu, wanafanya wanafanya, hatta idha adrakahu almautu, hatta idha jaa ahaduhum almaut, yanapomjia mmoja wao mauti. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha jaa ahaduhum almaut, yanapomjia mmoja wao mauti, ndo anakufa sasa hivi hapa. Qala, anasema inni tubtu alana, hakika mimi natubia hivi sasa, sirudii tena mimi. Allah anasema hakuna toba kwa mtu huyu. Wala alladhina yamutuna wa hum kufar, wala wale watu ambao watakufa wakiwa ni makafiri, hakuna msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya imo katika Suratul Nisa. Hatukumbuki Firauni huyu Firauni maarufu, wakati anakufa kifo chake kilikuwa ni kuzama kwenye River Nile. Wakati anakufa alitamka maneno ya kusilimu. Allah subhanahu wa ta'ala asema hatta idha adrakahu algharaqu, alipofikwa na mafuriko anazama sasa. Qala, akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin.
Nimemwamini yule Mola ambaye wamemuamini wana wa Israeli, yani wafuasi wa Nabii Musa. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu kuanzia hivi sasa. Lakini anayasema maneno haya wakati gani? Kifo hicho hapo anakiona, anazama. Allah akasema maneno kwenye Qur'an, qala al-ana, unatubia hivi sasa we, sasa hivi, waqad asaita qablu, na nyuma hapo tu ulikuwa muovu sana we, wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa ni katika watu waliofanya ufisadi mkubwa. Alifanya ufisadi mkubwa. Hata Hitler hajafanya ufisadi kama huo, ufisadi mkubwa kuliko. Alifanya ufisadi gani? Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, alikuwa akichinja watoto wa wana wa Israeli wakizaliwa, anachinja. Riwaya zinasema insahat, alikuwa aliota ndoto kwamba atazaliwa mtoto kwa wana wa Israeli atakuja kupindua ule ufalme wake. Sasa aliposhauri wakamwambia, hawa lazima uchinje, kila anayezaliwa kuanzia sasa hivi uchinje. Akachinja, akachinja, akachinja. Yani kila mwanamke mjamzito kisha huyu anazaa mwezi huu anawekwa pahala maalum, chinja, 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 chinja. Wale watu wakamfuata wakamwambia, mzee, sikiliza, unajua wewe unachinja sana, na sisi hawa wana wa Israeli ndo watumwa wetu tunawatuma. Sasa hawa watumwa waliopo sasa hivi wenye nguvu watazeeka hawa, na wewe watoto unawachinja hawa. Hiyo maana yake nini? Maana yake baada ya miaka 20 mbele hatuna watumwa sisi, kwa sababu wewe unaua hawa, watamalizika nguvu. Sasa cha kufanya nini? Akamsikiza mzee, hapa bora chinja mwaka mmoja, chinja mwaka mmoja, acha, ili hao watakaobakia hao angalau ndo watumwa wa baadaye. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, watoto wa kiume akawa anachinja, watoto wa kike anawaacha hai. Haya, ikaenda hivyo, akafanya aliyoyafanya. Si makusudio kumzungumza yeye, makusudio ni hivi: wakati anakufa anatamka ile shahada, nimeamini. Allah akamkatalia akamwambia, hivi sasa na wewe uko nyuma ushajita Mungu, qala ana rabbukumul a'la, wewe ushajita Mungu, ushafanya kufanya, watubia hivi sasa. Hivi sasa toba haikubaliwi, haikubaliwi tena. Idhan, nini nataka tukielewe hapa? Nataka tuelewe hapa ya kwamba mauti ni kiama kidogo, kama ambavyo kuna kiama kikubwa kufufuliwa kutoka kwenye baada ya mauti. Na faida tunayoshika kwenye kila kiama pamezuiliwa toba ya mtu. Mtu anatakiwa atubie kabla hajafikwa na kiama, ima kiama kidogo au kiama kikubwa. Akifikwa na kiama kidogo, yani anakufa, haikubaliwi tena toba yake pale. Wale wengine walioko pembeni wanaweza wakatubia kwa sababu wanamuona mzee wao anakufa, au rafiki yao, sababu jamaa kafa ghafla bwana, wakatubia kwa sababu ya mazingatio walioyapata. Wale watakubaliwa toba zao kwa sababu hawajafikwa na kile kiama kidogo, aliofikwa ni huyu. Lakini waliobakia wote duniani na wao watazuiliwa toba ukifika ule muda ule. Hii ni faida muhimu sana, tuishike, tuidhibiti. Sasa hii kitu inaitwa alqiyamatu sughra, kiama kidogo. Kifo ndugu zangu, muda naona unakwenda mbio mbio na haya mazungumzo yanakuwa matamu kila kina mbele, na sitaki kurefusha ili watu warudi katika mambo mengine inshallah. Wacha tustopie hapa. Kesho tena tutakuja kuendelea baada salati dhuhuri kama hivi, tukipata muda tutakuja kusonga mbele. Na kusudia tuishike arrihlatu ila dari al-akhirah, safari ya kuelekea huko akhera. Safari ni refu, tumetoka mbali na hapa tulipo tunachukua zawadi za kuendelea na safari huko mbele. Safari ni refu sana.
Mmoja katika watunga mashairi amesema, tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilun, chukua zawadi kutoka hapa duniani, fa innaka la tadri, kwa hakika wewe hujui, idha janna al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri, ukiingia usiku, je, utafanikiwa wewe kutoboa mpaka asubuhi? Fakam min saghirin yurja tulu umruhum wa qad ukhidhat arwahuhum lailatul qadri. Ni wangapi katika watoto wadogo walikuwa wanatarajiwa watakuwa wakubwa, waje wafanye kazi, wawasaidie wazee wao wahakadha, lakini kumbe roho zao zimekwisha kuchukuliwa toka Lailatul Qadri. Nusijat akfanuhum, sababu ikifika Lailatul Qadri ndiyo yanateremshwa kutoka kwenye Lauhul Mahfudh kuja kwenye samau dunia, mambo yote yatakayotokea mwaka huu yashaamuliwa yote. Lakini ikifika Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo hupambanuliwa kila jambo kwa hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu, kutoka Lailatul Qadri hii mpaka Lailatul Qadri ile itakapokuja. Kam min arusi, wangapi wangapi katika mabibi harusi na mabwana harusi, zayanuha lizaujihim, wamewapamba kwa ajili lizaujiha, kwa ajili ya waume zao. Bi harusi anaolewa, twende kwa mumewe, hawahi hata usiku mmoja kustarehe na mumewe. Ukhidhat arwahuhum Lailatul Qadr. Kam min sahihin mata min ghairi illatin, ni wangapi katika watu sahihi wazima kabisa wamekufa pasi na ugonjwa wote. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, na ni wangapi wangapi katika wagonjwa waliokuwa wakitazamiwa kwamba hawa watakufa sasa hivi, wakapoa wakaendelea kuishi. Wa kam min sakinin fi inda as-sabahi biqasrihi wa inda al-masa qad kana min sakini al-qabri, wangapi wangapi asubuhi wameamka katika makasri yao, katika majumba yao mazuri mazuri, lakini jioni watu wanatangaziwa tutamzika baada ya sala ya asiri. Min sakini al-qabri, tayari maisha yashabadilika. Alikuwa boss, jioni anaitwa marehemu. Asubuhi akipigwa simu boss, jioni marehemu. Hakadha almaut, hakadha ad-dunya. Asema fakun mukhlisan wa'mal alkhaira daiman la'allaka tarda bilmathubati wal ajr. Kun mukhlisan, ukifanya matendo yako fanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, ndio itakusaidia baada ya kufa. Wa'mal alkhaira daiman, na uwe unafanya matendo mema siku zote, la'allaka tahdha bilmathubati wal ajr, ili upate ujira na thawabu mbele ya Allah. Hivyo ndivyo vitu vitakusaidia baada ya kufa. Baada ya wewe kufa, watu wanaendelea na maisha yao. Shika hii point. Yani wewe unakufa huku watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida, kama kawaida wanaendelea. Na pengine kwenye mazishi yako wanakuzika, wanatia stori za biashara, mzigo umefika, yani wewe ushakufa, watu wanaendelea na mambo. Sasa wewe umeanza maisha mapya. Dawim ala taqwa alilahi fa innaha amanun min alahwali fi mawqif alhashr. Dumu, endelea kila siku katika kumcha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ndiyo salama yako katika vile vitisho na tabu watakazozipata watu fi mawqifi alhashri, katika kisimamo cha watu siku watakapofufuliwa. Tutakuja kuona inshallah, tutakwenda mbele kidogo kidogo, ile mbinde itakayokuweko pale, ucha Mungu peke yake ndio utakaomvusha mtu salama pale. Kwa hivyo inshallah naktafi bihadha alqadr, tutosheke na kiwango hichi tulichokipata leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.